Wizara ya Fedha ya Marekani imesema kwamba kikosi kazi cha kimataifa kilichoundwa kukamata mali za matajiri wa Urusi kimefanikiwa kuzuia mali zenye thamani ya dola bilioni 30 katika siku 100 za kwanza za operesheni yake. Kiasi hicho ni pamoja na meli za anasa, meli nyingine na majengo ya kifahari ambayo yamekamatwa pamoja na kiasi kingine cha dola bilioni 300 fedha za Benki Kuu ya Urusi ambazo zimezuiwa. Mpango huo ulipewa jina la Repo, ambalo ni kifupisho cha makundi ya walengwa wa vikwazo vya magharibi dhidi ya Urusi, unanuiwa kuimalizia Urusi rasilimali zake wakati Rais Vladimir Putin akiendeleza uvamizi wake katika taifa la Ukraine. Waziri wa Fedha wa Marekani Janet Yellen na mwanasheria mkuu Merrick Garland waliunda kikosi kazi cha Repo katika mwezi wa Machi kwa kushirikiana na mataifa kadhaa yanayofanya kazi pamoja kuchunguza na kuwashtaki matajiri na watu wengine wanaoshirikiana na Putin. Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya pia imeunda kikosi kazi chake cha kuzuia na kukamata mali za washirika wa Putin ili kushirikiana na kundi la Repo. Mimi ni Harith Jaha.